Kampuni ya kutengeneza chanjo ya AstraZeneca imesitisha utumiaji wa chanjo zake za awali zilizokuwa zikitumiwa kama chanjo ya kirusi cha korona cha awali. Taarifa ya kampuni hiyo inaeleza kuwa kutokana na kubadilika kwa kirusi cha korona, chanjo mpya zinahitajika kudhibiti kirusi hicho kipya. Chanjo ya AstraZeneca ilipewa mamilioni ya watu wakati wa janga la korona, ila kulikuwa na hofu kuwa ilikuwa na athari za kusababisha kuganda kwa damu katika mishipa ya kupitisha damu kwa baadhi ya watu. Kati ya watu 100,000, watu watatu wamekadiriwa kupata athari hiyo. Husna Mohamed na taarifa hiyo.
Kampuni ya AstraZeneca imesitisha utumiaji wa chanjo yake ya COVID-19 kote ulimwenguni kwa kile inachosema kuwa chanjo hizo zimekuwa zikitibu aina ya awali ya kirusi cha korona na si aina mpya iliyopo sasa. Tangazo hilo linajiri baada ya kampuni hiyo kusitisha kwa hiari mnamo Machi mwaka 2024 idhini yake ya uuzaji katika Umoja wa Ulaya, na tarehe 7 Mei shirika la dawa la Ulaya lilitoa notisi kwamba chanjo hiyo haijaidhinishwa tena kutumika. AstraZeneca imesema uamuzi huo ulifanywa kwa sababu sasa kuna aina mbalimbali za chanjo zinazopatikana ambazo zimetengenezwa kulenga aina mpya ya kirusi cha COVID-19. Mataifa mengine tayari yamesitisha utumiaji wa chanjo hiyo kama vile taifa la Australia tangu mwaka 2023. Juhudi zetu za kutaka taarifa kuhusu suala hili kutoka kwa Wizara ya Afya hazikufua dafu. AstraZeneca ilibadilisha jina la chanjo yake ya korona mnamo mwaka 2021. Chanjo hiyo iliidhinishwa kutumiwa na watu wenye umri wa miaka 18 na zaidi. Ingawa chanjo hiyo ilionekana kuwa salama na yenye ufanisi kwa ujumla, kwa visa nadra ilisababisha kuganda kwa damu au thrombosis na hata wakati mwingine kuua. Athari hiyo ilikadiriwa kutokea kwa takribani watu wawili hadi watatu kwa kila watu 100,000 ambao walichanjwa kwa chanjo hiyo. Katika harakati ya kusitisha janga la korona ulimwenguni, chanjo ya COVID ilitengenezwa kwa haraka mno. Mchakato ambao kawaida huchukua miaka 10 uliharakishwa na kuchukua takribani miezi 10. Huku aina mbalimbali za kirusi cha korona zikiendelea kuchipuka, kampuni za dawa zinapaswa kuboresha chanjo zao ili kudhibiti aina hizo mpya za COVID-19. Husna Mohamed, KTN News, Nairobi.
Naam, viwanda vya kuzalisha sukari humu nchini vimetishia kusitisha operesheni zake.